Ni wakati mwafaka huu tunakutana mwanamichezo popote pale ili kuweza kufuatilia taarifa mbalimbali za michezo kupitia makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga na tuanze na taarifa yetu ya kwanza. Baada ya Tanzania kufanikiwa kufuzu michuano ya AFCON kwa mwaka 2024 ikiwa ni mara yake ya tatu katika historia yake. Usiku huu kiu ya Watanzania kufahamu timu yao itapangwa na mataifa gani katika hatua ya makundi ya michuano hiyo. Draw ya kupanga makundi itafanyika saa 4 usiku huu na kuonyeshwa mubashara Azam Sports 1 HD, huku Tanzania ikiwa katika chungu namba 1, namba 4 pamoja na Namibia, Gambia, Angola, Msumbiji na Guinea Bissau. Kulingana na viwango vya ubora vya shirikisho la soka barani Afrika CAF, chungu namba 1 kina timu za Ivory Coast, Morocco, Senegal, Tunisia, Algeria pamoja na Misri. Hiyo ambayo itafanyika inayotarajiwa kufanyika usiku huu kupitia Azam Sports 1 HD hii leo saa 4 usiku. Mashabiki wa timu ya soka ya Tanzania Taifa Stars kule mkoani Morogoro wameeleza kwamba hawana hofu hata kidogo juu ya timu yao kwa sababu wana uwezo mkubwa na viwango vyao vinaridhisha kama watapangwa na timu yoyote katika michuano hiyo, na wana uwezo wa kupata matokeo ya ushindi bila kujali ukubwa wa timu yoyote.
Timu ya taifa hatuwezi kuchagua kwa kwenda kushindana naye kwa sababu wote tumefuzu. Kwa hiyo yoyote atakayekuja tunapambana naye tu, kwa sababu tumeshiriki kwenye yale mashindano kutafuta watu wa kwenda kushindana nao. Kama tungekuwa hatutataka kuchagua, ina maana basi tungeacha kushindana, lakini sisi tumeamua kuingia kwenye mashindano, tunacheza. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kwetu tutakubali, tutakabiliana naye.
Tanzania ni timu ambayo nzuri sana kwa hivi karibuni na imefanya vizuri sana kwa kombe lile ambayo ilifanyika majuzi, na tuna uwezo wa kufanya vizuri katika mashindano haya, haina tatizo lolote. Popote pale atakapoangukia tunawapiga bila wasiwasi wowote, kwa sababu kwanza wachezaji wetu wapo vizuri, alafu ni damu changa, wanacheza mpira vizuri na kocha wetu ni mzuri.
Naona Tanzania akikaa katika kundi lolote lile ni sawa sawa, na nasema hivi na sababu kwamba sasa hivi mpira wetu wa Tanzania umekuwa, lakini pia vijana wetu tunawaamini wachezaji wetu wana uwezo, wanaweza kupambana na mtu yoyote. Kwa maana hiyo sioni shaka kwa kundi lolote tukipangwa tutafanya vizuri, mradi tu wachezaji wakijituma na sisi Watanzania tukiwasupport wachezaji wetu tunaweza tukafanya maajabu.
Wawakilishi wa Tanzania na ukanda wa CECAFA kwenye michuano ya Africa Football League, timu ya Simba leo imezindua jezi mpya zitakazotumika katika michuano hiyo inayotarajiwa kuanza Oktoba 20 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Akizungumza katika uzinduzi huo uliofanyika kwenye hoteli ya Serena Dar es Salaam, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali amewataka wanasimba kujivunia jezi zao hizo pamoja na ukubwa wa klabu yao katika mashindano hayo makubwa barani Afrika.
Ni uzinduzi wa jezi maalum ambazo tunakwenda kuzivaa, tunakwenda kuzitumia kwenye michuano ya African Football League AFL, mashindano yetu peke yetu, mashindano ambayo ni haki yetu Simba Sports Club, na ni sunna unapokwenda kwenye sikukuu uwe na nguo mpya. Kwa hiyo Sandaland wakaona tunapokwenda kwenye sikukuu ya Oktoba 20, wanasimba wasivae jezi ya zamani, badala yake waende na jezi mpya, waende na jezi ambayo inalingana hadhi na mashindano husika. Na sio jambo dogo ndugu zangu, katika bara zima la Afrika timu 8 pekee ndizo ambazo zinakwenda kushiriki mashindano hayo. Watu wanatuonea gere kweli kweli, wanatuonea donge kweli kweli. Sasa wakati wanatuonea donge, tunashiriki michuano hiyo na tunakwenda kuwaumiza tukiwa na jezi mpya kabisa. Baada ya tukio la uzinduzi tu hapa, jezi zikiwa hadharani, muda huo huo jezi zitakuwa zinapatikana katika maduka yote ya Sandaland. Sandaland Kariakoo pale Msimbazi kwenye duka la Simba Sports Club Shop, Sisi ndio timu ambayo tunamiliki duka la vifaa vya michezo. Tofautisha duka na kioski. Simba Sports Club tunamiliki duka, yaani duka kubwa vibaya mno. Unaweza ukapaki hata semi-trailer humo ndani na nafasi kabaki. Vimejaa vifaa vya mnyama Simba Sports Club. Kwa baada ya uzinduzi tu hapa pale makao makuu ya Simba Sports Club, jezi zitaanza kuuzwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba Salim Abdallah Try Again amefurahishwa na uzinduzi wa jezi hizo na anaamini wanasimba watazifurahia kutokana na ubora wake. Vilevile Try Again amewataka wanasimba kutowaangusha waandaaji wa mashindano hayo ambayo anaamini kwamba ufunguzi wake umeletwa Tanzania kutokana na tabia ya mashabiki wake kuujaza uwanja katika mechi zao mbalimbali.
Ni vizuri wakanunua tiketi mapema kwa sababu nimeona tiketi zinakwenda kwa kasi. Kwa hivyo ni vyema watu wakanunua tiketi mapema kama ambavyo utaratibu wa Simba ni kujaza uwanja. Sasa itakuwa ni tukio la aibu kwamba FIFA imeleta mashindano haya Tanzania kwa kufuata washabiki, kwa kuvutiwa na washabiki wanavyojaa kwenye viwanja vyetu, halafu leo ionekane uwanja na mapengo. Nadhani tunatakiwa tuonyeshe mfano na iwe klabu ya mfano barani Afrika kuhakikisha kwamba uwanja ule unatapika. Ndugu zangu waandishi wa habari, siwezi kumaliza hotuba hii fupi bila kutoa shukrani za dhati kabisa kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Michezo kwa kukarabati uwanja wa Taifa, hususan kwa ajili ya mechi yetu ya ufunguzi. Hii inaonyesha ni nia thabiti kabisa ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuendeleza sekta ya michezo hususan mpira wa miguu. Hii italeta chachu kwa maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hivyo, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi na klabu ya Simba kwa ujumla, tuchukue fursa hii kuwashukuru sana serikali, especially Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kufanyia ukarabati mkubwa uwanja ule, na Simba ikiwa ni sehemu ya kichocheo na sababu ya kutengeneza uwanja ule. Tutafurahika wote, tutajumuika wote na wengine watatumia, lakini sababu ni mnyama.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti huyo wa bodi ya wakurugenzi amewataka mashabiki wazivae kwa wingi jezi hizo ili kuonesha ukubwa wa chapa ya Simba kwa wageni mbalimbali watakaokuja kwa ajili ya mashindano hayo.
Nichukue fursa hii kuwaomba wapenzi wetu wanunue jezi hii, waivae, kwa sababu tutapokea wageni wengi. Tunataka kila kona ya mji huu mgeni anapopita aone kwamba nchi hii ni Simba peke yake. Tunaposhuka airport wageni wetu kuwapokea waone tumevaa jezi yetu, lakini pia tuwapokee wageni wetu kuonyesha kwamba sisi ni Watanzania wenye umoja, wenye upendo na ukarimu. Tunaamini kwamba tutapokea wageni wengi kutoka nchi mbalimbali. Kwa taarifa tu kwamba huenda rais wa FIFA akawepo, rais wa CAF na mapresidenti wa federation zote za Afrika, lakini na madirekta mbalimbali kwenye Football Association. Kwa hiyo ni wito wetu kwenu kama wanachama na wapenzi kuhakikisha kwamba tunawasaidia, tunawapokea, tunawaonyesha upendo na tunawaonyesha kwamba sisi ni klabu ya namna gani. Maana niliwahi kumuona mtu mmoja akisema tumewaacha mbali. Unajua wakati mwingine uongo hujitenga, eh? Sasa nani ameachwa mbali? Tuko Super League. Nadhani wewe tumewaacha mbali. Ikifika wakati pumba na mchele unajitenga.
Naye mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu hakusita kuwakumbusha wanasimba kila mmoja atimize wajibu wake ili wafikie malengo aliyojiwekea msimu huu katika mashindano hayo pamoja na yale mashindano ya ligi ya mabingwa katika msimu huu.
Tukio hili ni zawadi kubwa sana ya wanachama, wapenzi na washabiki wa Simba ambao siku zote wamekuwa wakifanya jitihada kuhakikisha timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo niwashukuru wao, lakini niwapongeze kwamba ni hatua kubwa nzuri ambayo imefikiwa katika mafanikio haya. Umesema hawa jamaa hawana shughuli ya kufanya, wanayo shughuli ya kufanya, ni kuzusha, kusema maneno ya hovyo na kutoa negative propaganda dhidi ya Simba. Sisi tuko imara, niwahakikishie wana Simba wote hatuna mgogoro wala hatuna kokoro. Sisi tuko kwenye maandalizi yetu. Jambo kubwa na la msingi, kila mmoja achukue wajibu wake, atekeleze linalomhusu katika eneo lake, tuhakikishe kwamba timu yetu inafanya vizuri na tunafikia hatua nzuri.
Kwa upande wa mzalishaji na msambazaji rasmi wa jezi za Simba, Sunderland the Only One, amesema mashabiki wasiwe na wasiwasi kuhusu upatikanaji wa jezi hizo ambazo tayari zimeanza kuuzwa katika maduka mbalimbali ya jezi za klabu hiyo.
Nipende kuwahakikishia washabiki wa Simba jezi hizi kwanza ni bora, ni jezi zenye quality ya hali ya juu, design nzuri, zenye nakshi hapa kama jezi za UEFA wanazotoa. Nimebahatika kutoa jezi hizi hii leo. Nipende kuhakikishia wana Simba jezi hizi zitauzwa shilingi 45,000 katika vituo maalum Sunderland Tower pale Kinondoni kwenye moli mpya, lakini pia Sunderland Msimbazi klabu ya Simba na Sunderland pale Mkunguni, na sehemu yote ya nchi kuanzia kesho wataanza kuzipata jezi hizi ndani ya nchi na nje ya nchi.
Kwa tunajua tunakwenda kwenye AFL, African Football League, na kwa sababu tulikuwa tunajua hiyo, tukaandaa mazingira mazuri ya kutengeneza jezi ambazo zinaendana na ukubwa wa ligi hiyo. Kwa hiyo hatunaga ya haraka haraka, sisi ni watu ambao tunafanya na vitu viko planned, na kwa kweli mashindano yote yanayoendelea ya Simba tutakuwa na special jezi ambazo zitakuwa na quality kulinganisha na mashindano hayo.
Tuangalie sasa mashabiki wa Simba jijini Dar es Salaam ambao wao wameitakia kila laheri timu yao kuelekea mchezo huo dhidi ya Al Ahly.
Tunachosema wana Simba wote waliokuwa mikoani, waliokuwa Dar es Salaam, tujiongee pale. Timu ya Simba iko vizuri na inaweza kutupa kitu ambacho tunachokitaka kutokana na wachezaji waliokuwa majeruhi na hivi sasa wako fiti na kuweza kucheza mechi yetu, na tunaonesha kwa sababu gani ni timu ambayo haijafungwa mechi hata moja. Tumecheza mechi yetu ya ligi zote tano, tumeshinda zote, tumekuja kucheza mechi za klabu bingwa, tumepata matokeo na tumeweza kuingia makundi. Kwa hiyo niseme kwamba ni mwendelezo. Kwa hiyo tunachosema mwaka huu tunataka kumuonesha Al Ahly, kwa sababu Al Ahly hajawahi kutufunga sisi katika uwanja wa Taifa.
Sisi kwetu tunasema ugali moto, mboga moto, bakuli ya bati. Hatunaga shughuli ndogo. Tunaenda kucheza mashindano yale kwa sababu CAF waliteua walivyotaja timu 8, sio kama tu wameziteua kwa upendeleo, hapana. Wameangalia timu ambazo zinaenda kushindana. Yale mashindano hayahitaji ushiriki, ni mashindano ya kushindana na ni mashindano ambayo yamekuja yanatakiwa washawishi watu wa mpira dunia nzima. Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana. Al Ahly ni timu kubwa, lakini na sisi ni timu kubwa. Tunaenda kupambana kuhakikisha tunavuka, tumshushe pale alipo, kwa sababu yeye ni namba 1 sasa hivi Afrika.
Kikosi changu kina deserve kuwa pale na kinaweza kukupa kitu ambacho kinachohitajika. Nikitizama kuanzia kwenye mabenki hadi ma forward wa mbele, na nikiwatizama Al Ahly, sio wale ambao tumezoea kucheza nao miaka yote, lakini Al Ahly anapokuja nyumbani kwanza anakuwa na hofu, anakutana na Simba ya namna gani. Simba akiwa katika uwanja wake wa nyumbani lazima aonyeshe makucha yake, lazima awaonyeshe watu kwamba sisi tunahitaji kitu gani. Kwa hiyo na imani kikosi changu na imani tutapata matokeo ambayo ni mazuri ya kuvutia na si zaidi ya magoli matatu.
Kwanza ni kama bahati kwa Tanzania kuandaa mashindano haya kwa mara ya kwanza duniani. Haijawahi kutokea nchi yoyote, bara lolote, isipokuwa ni Afrika, na kwetu sisi wa Tanzania ndo ni kwa mara ya kwanza mashindano haya yanazinduliwa hapa. Tunaishukuru sana Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti michezo. Tunashukuru naibu waziri pamoja na waziri wa michezo. Sisi kama mashabiki wa Simba tushikamane, tukaujaze uwanja wa Taifa na tuhakikishe Al Ahly anakufa kwa Mkapa kama ilivyo ada kwa miaka yote mingine.
Kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tarejea tena hapa kuendelea na Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga, bado uko nami.
Karibu tena, tuendelee sasa na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga. Kocha mkuu wa maafande wa Tanzania Prisons Fred Felix Minziro amesema kwa sasa anatumia muda huu wa kusimama kwa ligi kufanyia masahihisho makosa yaliyojitokeza kwenye michezo iliyopita. Tayari maafande hao wamerejea kambini kujiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya maafande wenzao JKT Tanzania, mchezo utakaopigwa kwenye dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya. Kutoka huko mwanahabari wetu Kakuru Msimu ana maelezo zaidi.
Matumaini ya kufanya vizuri kwa maafande hawa yamerejea mara baada ya kufanikiwa kutafuna miwa ya Manungu ilipowatembeza Kwata Mtibwa Sugar magoli 3-2 Oktoba 8 mwaka huu. Matokeo hayo yaliwarejesha mchezoni wachezaji, huku timu ikifanikiwa kuchupa kutoka nafasi ya mwisho kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC hadi nafasi ya 13.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumerudi tena kwenye training kwa sababu baada ya mapumziko ya siku 3 baada ya mechi ya dhidi ya Mtibwa, leo tumeanza tena training, tayari tunajiandaa na mchezo unaofuata dhidi ya JKT Tanzania. Kikubwa ni kwamba tumeanza training, nadhani kama unavyojiona mwenyewe tunajipanga kwa sababu baada ya matokeo haya nadhani angalau yametujengea ile morali ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye mchezo unaokuja.
Mlinda mlango Musa Mbisa na nahodha msaidizi Salum Kimenya, licha ya kukiri ugumu wa ligi, wanaamini wataibuka na ushindi pia katika mchezo ujao dhidi ya wapinzani wao.
Aim yetu ni kumaliza katika nafasi nzuri kuanzia nafasi ya kwanza mpaka ya nne. Tukishindwa sana basi mwisho 7 kwenda juu, sio kushuka chini tena kwenye 8 ngapi hivi. Kwa hiyo mashabiki zetu wa Tanzania Prison popote walipo wasichoke kutuombea, wasichoke kutuunga mkono. Naamini timu yao itafanya vizuri zaidi ya msimu uliopita.
Tunajiandaa kwa ajili ya tarehe 24 na tunaamini tutaibuka na ushindi kwa sababu wanasema mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo sisi tutatumia uwanja wa nyumbani vizuri kutokana na aina za game zilivyokaa. Ligi ni ngumu sana msimu huu, kwa hiyo kila timu inakuja imejipanga. Kwa hiyo tunatumia nguvu zetu mara mbili ili tuweze kupata matokeo.
Maafande hao wanashika nafasi ya 13 wakiwa na alama 4 baada ya kucheza michezo mitano, huku nafasi ya mwisho ikishikwa na wagosi wa kaya Coastal Union ya mkoani Tanga. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Tuangalie sasa mchezo wa kupiga viwango ambako timu ya taifa ya Tanzania ya mchezo wa pool table imeanza vyema mashindano ya All Africa Pool Championship kwa kupata ushindi katika michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Katika mchezo wa kwanza Tanzania ilipoteza mbele ya mabingwa watetezi Zambia kwa fremu 16-9 na baadaye ikashinda fremu 17-7 dhidi ya Eswatini, na mchezo wa mwisho ikaifunga Zimbabwe kwa fremu 14-11. Akida Kilango ambaye ameambatana na timu hiyo ameandaa taarifa ifuatayo.
Siku ya kwanza ya michuano ya All African Championship imekamilika kwa Tanzania kuweza kushinda katika michezo miwili. Lakini ikumbuke kwamba Tanzania ilianza kwa kupoteza katika mchezo wa kwanza ilipocheza dhidi ya Zambia. Ikumbuke kwamba Zambia ndio mabingwa watetezi wa michuano hii. Na hapa naenda kuzungumza na kocha wa timu ya taifa mchezo wa pool table Dennis Lungu, kubwa kufahamu mtazamo wake juu ya kile ambacho kimetokea hapa siku ya leo.
Game ya kwanza unajua ni kama tunafanya warm up. Na ukiangalia timu ambayo tumepoteza na ni Zambia, ndo current African champion. Cha pili wao ndo wametoka number 2 dunia. They are runners up kombe la dunia. Na hii timu ya Zimbabwe, it has got one of the best players ukiangalia Maluva na wachezaji wengine. Lakini this proves how good we are, kwamba we are able to beat Zimbabwe without a problem. Au tucheza nao Eswatini, we also beat them without any problems. So overall game, looking at the game, we are very okay. And I'm very, very confident we are going to come back with the medals.
Pia nimepata nafasi ya kuzungumza na mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Festo Yohana ambaye katika michezo ya siku ya leo ameonekana kufanya vizuri akipata A4.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya pili tumeshinda na mechi ya tatu tumeshinda. Kwa hiyo mwendelezo umekuwa mzuri na tunaomba pia Watanzania tuombee kwa Mungu tutazidi kufanya vizuri.
Ninavyoona tuna nafasi kubwa sana ya kuendelea mbele kufanya vizuri. Kwa hiyo kama mimi shabiki nawaomba sapoti Watanzania wenzetu, mashabiki wengine ambao hawajafanikiwa kufika hapa, wa dua zao zinahitajika.
Kwa leo ni hayo ambayo yametokea hapa katika jiji hili la Johannesburg, Afrika Kusini, katika mashindano haya ya All African Championship. Tukutane tena siku ya kesho kufahamu mengi zaidi yanaendelea katika mashindano haya. Mimi ni Akida Kilango wa Azam TV.
Shukrani sana Akida Kilango juu ya mashindano hayo ya kulenga viwango namna hii. Washiriki 78 wa mbio za baisikeli zilizopewa jina la Twende Butiama Wamewasili wilayani Busega mkoani Simiyu na kufanya utalii katika hifadhi ya pori la akiba Kijereshi, ikiwa ni siku ya 11 tangu waanze safari yao ya jijini Dar es Salaam kuelekea Butiama mkoani Mara. Lengo la mbio za baisikeli za Twende Butiama ni kuenzi shughuli zenye tija kwa maendeleo ya taifa zilizoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambapo sekta ya utalii ni miongoni mwa shughuli hizo muhimu. Taarifa zaidi hii hapa na Rehema Evans.
Mbio za baiskeli za Twende Butiama zimejumuisha washiriki 78 kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Tanzania, Kongo, Malawi, Rwanda na Kenya. Wanamichezo hao wamebeba ujumbe hakuna utalii bila uhifadhi na kuonyesha vitendo kwa kufanya utalii ndani ya pori la akiba Kijereshi.
Kulala kambini ndani ya mbuga, ni mbuga ama ya kwenye game reserve. So nashukuru sana, ni experience ambayo sitasahau miaka mingi zijazo, na ni courtesy ya huu kutumia baiskeli kwenda kumwenzi baba wa kitaifa, ambalo linatusaidia pia kushukuru kama wale ambao watembeaji kutoka nje kama mimi kutoka Kenya kupata nafasi ya kuona Tanzania kwa sura tofauti.
Tumefika katika eneo hili kubwa katika kuhamasisha utalii wa baiskeli ambao ni utalii ambao unafanyika sana katika pori hili.
Pori la akiba Kijereshi limekuwa na aina ya kipekee ya utalii wa kutumia baiskeli ambao mbali na kuboresha afya za watalii huwezesha watalii kuona wanyama kwa ukaribu.
Tumependa tujitofautishe na wenzetu wa mashirika mengine ambao wanafanya utalii wa picha. Sisi tumeenda mbali zaidi kuanzisha utalii wa baskeli ambao kwa miaka hii mitatu ambayo nimeisema tumeona tofauti. Tunapata wageni wengi wa nje, hasa wa nje ya nchi kwa ajili ya utalii huu wa baskeli.
Kwa haya ambayo sema huyu baba taifa mwaka 61, sasa hivi sisi hapa ni mashuhuda. Na kwamba kweli mambo ya katani na mwasi imepungua, lakini mapato ya mali asili yameongezeka. Kwa sisi hapa ni mashuhuda kuhusu hilo swala kama hilo. Huyu mzee wetu alikuwa na maono makubwa sana.
Ya Mshike Mshike Viwanjani kwa muda wote umekuwa nami, jina langu ni Omary Katanga. Asante kwa crew nzima na uwe na usiku mwema.